Hivi hawa vijana mbona wanaisumbua sana familia yangu? Nimekwenda kwa mwenyekiti kumwelewesha, lakini mwenyekiti naye anakuambia hawa vijana achana nao, watoto wanaweza wakaja wakaacha, lakini mbona mambo yanazidi? Afu huyu Kiromo kama anajikuta nani yeye? Who are you? Angenikuta enzi yangu huyu. Mimi ningempiga risasi yani. Kumiliki tu. Ningekuwa na miliki, sasa mimi nampiga tu. Ningekuwa nimemkunja na mkunja kweli kweli yule. Yaani, we acha. Yaani yule.
Mimi hapa mzee. Naomba unikunje.
Faza, tumekuja hapa tumejaribu kumfuatilia Mponda, ametukimbia. Sasa mwambie sisi muda wote tutatia timu hapa, sijui umenielewa. Na tukimshika aseme kwa sababu gani sisi alitukimbia, ili awe na amani kabisa. Basi ajilete mwenyewe kwetu sisi, ajisalimishe, aje tu tuongea tu yamalize mwenyewe aje, sijui umenielewa vizuri.
Alafu kingine mzee, mwambie Aisha leo aje geto. Namuhitaji.
Nimeamka tena mapema, sahani mezani haina kitu, mikono imejaa makovu, ndoto kichwani, mfuko wetu tupu.
Oa sasa mwanangu, mimi basi au vipi?
Poa, haina noma mwanangu.
Oa.
Vipi Aisha? Mbona unanuna kama hivyo mtoto mzuri? Alafu kila napokuangalia unazidi tu kunawiri. Vipi mchumba? Eh? Oya mampenzi. Sikia nikuelekeze. Leo unaweza ukaja geto.
Hivi wewe nikwambie mara ngapi? Eh? Nikwambie mara ngapi Kiromo kama sikutaki? Kiromo mimi na wewe basi nimesema imetosha, sikutaki Kiromo, mbona unielewi? Kuna mwanaume gani usionisikia kila siku? Kwa nini kila siku unapenda kuisumbua familia yangu? Nimekwambia Kiromo mimi basi, mimi na wewe mimi sikuhitaji. Basi yani fanya kama yale mahusiano tulikopo mwanzo, fanya kama ni ndoto. Mimi na wewe basi Kiromo, mimi sikutaki Kiromo, mbona nisumbua?
Kwa hiyo unamaanisha una mtu mwingine, si ndio?
Kuwa na mtu mwingine, kutokuwa na mtu mwingine hilo wewe havikuhusu. Nimekwambia mimi na wewe basi basi, na sitaki kuisumbua na familia yangu. Nimekwambia sikuhitaji Kiromo. Basi inatosha.
Maneno moyoni yananichoma ndani, niliuza viatu safari isije kufa. Barabarani vumbi na joto la jua, lakini moyoni kuna sauti moja, inuka tena. Hii sio
Baba, wamekufanya nini wale? Wamekufanya nini wale wapuuzi? Wamekuja kufanya nini hapa?
Sema mwanangu wewe acha. Yaani kiasi kwamba hata mimi nashangaa. Yaani wanasumbua sana sana hawa vijana. Baada ya kumkosa Mponda wamemkimbiza. Wamemkosa huko Mponda, kawakimbia. Wamerudi tena hapa. Wamekuja kunitisha tisha sisi hapa. Sasa sijui kwa nini na kwa mambo haya kwenye familia yetu tu, kila siku kwetu sisi tu, kila siku kwetu sisi. Mimi hata sielewi hawa vijana wanataka nini hapa.
Za saizi jamani.
Sasa
Kwa majina naitwa Ansi. Mponda alinielekeza kwamba nakaa hapa na hisi sijakosea kabisa.
Eh,
Kiukweli mimi nimemsaidia Mponda, nilimkuta katika na vijana anakimbizwa, kwa hiyo nikamsaidia. Hivi ninavyowaambia yupo nyumbani kwangu.
Nikasema bora nije kuwapa taarifa ili msije mkamtafuta. Kwa hiyo yupo nyumbani kwangu, atakuja muda wote hapa.
Basi sawa.
Asante sana baba. Yaani unaonekana kijana ambaye una roho mzuri mno. Ah, yuko salama kabisa.
Yuko salama na atakuja tu muda si mrefu.
Sawa.
Sawa, nashukuru.
Basi sawa, mimi naweza nikaenda.
Jua langu linaanza na sala, moyo wangu hauna wasiwasi. Umasikini wangu si mwisho wa safari.
Ansi mzima za kwako?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, sijui wewe.
Nashukuru Mungu, sijui wewe.
Mimi niko poa kabisa.
Mimi Ansi bwana, sina lengo kubwa nililokusimamishia hapa. Mimi nashukuru. Nashukuru kwa msaada kwa mdogo wangu, naomba nashukuru sana.
Hamna shida. Unajua si binadamu na tutakapoonana tunakuwa katika changamoto fulani, changamoto ambayo unaweza ukamsaidia mtu, ndio unamsaidia tu, ondoa shaka. Hata hivyo unaweza ukapata changamoto nikakusaidia.
Sawa, mimi nashukuru sana bwana.
Hamna shida.
Haya, kama hutojali nilikuwa naomba basi namba yako ya simu, basi vinapotokea changamoto yoyote tukawasiliana.
Hamna shida. Nipe simu yako niandike. Hiyo inapatikana muda wote.
Haya, asante.
Basi sawa, naweza nikaenda basi.
Haya, sawa.
Jua langu linaanza na sala, moyo wangu hauna wasiwasi. Umasikini.
Mimi sipendi kumaindiana bwana. Kila muda tuna maindiana maindiana. Wewe vipi bwana bi mkubwa?
We mtoto wewe nikuulize, toto la bandia, toto la sanamu, utoeleweka. Niambie kwanza, mkinga maji nyama we. Hebu niambie kwanza, ile nyama umekula yote kilo 2, umemaliza yote, tatu ya nini?
Bi mkubwa, kwani shida yangu unafikiri? Shida sio yangu mimi. Shida ni nyama zenyewe zinatamanisha. Yaani nilikuwa nikipita nikisikia harufu fulani najua kabisa hii nyama yenye inaniita. Kwa hiyo nikawa naenda nachukua kipande cha kwanza, nachukua cha pili, cha tatu, mwisho wa siku jungu lote limeisha. Sasa cha msingi bi mkubwa, kama ikiwezekana kesho usipike kilo 2, pika kilo 6. Kwa sababu umejua kuimanage chumvi vizuri, ndimu vizuri, pilipili kiasi, mafuta umeyaweka katika level inayotakiwa. Kwa hiyo ikiwezekana kesho ongeza ongeza kidogo idadi. Sio kilo 2 tena. Kwa
Unajifanya pumba, yaani una tu hata moja. Sasa mimi leo ndo akili kisoda, mimi ndo kidagaa. Umenielewa? Mwangalie kwanza.
sasa bi mkubwa unazingua bwana. Kwa hiyo yani
Kudada deki sasa.
Mimi nafikiri tu ungeishia hapa, ungerudi zako nyumbani.
Una uhakika unafika?
Hapa nafika, haina shida. Ila samahani, kuna jambo mimi nataka nikwambie.
Ila samahani.
Mimi nafikiri wewe ni mwanaume mmoja ni mzuri tu. Hauna shida, yani uko sawa mimi ninavyokuona. Hivi na samahani lakini kama nitakuwa nimekosea. Hivi unaonaje hizo nywele zako ungenyoa, ungebaki tu kawaida, ungekaa tu vizuri?
Umesikia nini mpaka kuniambia hivyo?
Hamna. Mimi nimekaa nimewaza. Nimeona tu bora ungetoa tu sasa yako. Unajua unaweza ukapita mtaani ukaonekana kama vile muuni.
Ah, sawa. Basi sawa, hamna shida, nitalifikiria hili maana unajua nilishazoea hii, kwa hiyo nahitaji muda kidogo nifikirie hili swala.
Sawa, japokuwa sijui hapo nyuma ulikuwaje, lakini ndio hivyo, ila naomba unisamehe kwa hilo.
Hamna shida.
Sijasikia vibaya?
Ah, hamna shida, swali.
Kweli. Basi sawa.
Sawa.
Nimeamka tena mapema, sahani mezani haina kitu.
Oya bi mkubwa, vipi? Mbona mmeondoka, milango yote iko wazi? Eh? Angeingia mwizi angeiba humu ndani. Eh?
Umetoka kumkimbiza mdogo wako Mkinga. Tumekimbizana kunaambia yana mwaka nimenunua, nimepata hela, nimenunua nyama kilo 2 mwanangu, nyama nimepika ili wanangu mle. Lakini Mkinga kaingia ndani, kaila nyama yote, kabakisha chumvi tupu, na kuja nafunua hamna kitu. Ndio tukaanza kukimbizana huko. Yaani mpumbavu kweli mtoto huyu, akili mbili.
Amekula nyama yote?
Yote mwanangu kaila. Yaani mtoto mpumbavu, unajua mpumbavu. Mtoto kukimbizana huko. Nimemkunyuga. Nimemkunyuga na umwiko. Jasho limemtoka leo.
Alafu sikia bi mkubwa. Unajua mwenyewe na kesi naye.
Una kesi naye?
Na kesi naye.
Vipi mwanangu?
Hiyo akiutu uzima, sio wenyewe tunajua. Sijui ushanielewa eh? Alafu kuna mambo mengine bi mkubwa, wewe usipate shida kausha. Sawa? Unajua kuna vitu vingine natakiwa sasa atakulaje yeye nyama kilo 2 yote yeye kawa nani?
Sasa wewe si chizi yule hana akili yule.
Hayo malezi hayo bi mkubwa wanachukulia poa.
Na wewe nini, hebu pisheni huko.
Sema nini bi mkubwa? Mimi mnazingua.
Oa mwanangu, si ndio jamaa tuliopigana naye siku?
Ah, ndo huyo au sio?
Ndio huyu.
Wewe mwanangu unajikuta nani yani? Ya unakuja kwenye mtaa wetu mwanangu unavamia vamia afu nakupiga vijana wangu. Unamaanisha nini? Eh? Alafu nikimwangalia ni yani ni bado mshamba sana mshikaji.
Oa. Huyu jamaa tuliopigana naye siku si alikuwa na rasta huyu? Mbona ana rasta huyu? Lakini ndo na huyu ndo huyu huyu nahisi. Lakini ndo huyu huyu.
Sawa kamnyoshe.
Nenda wewe. Wewe nenda wewe.